Mwanadamu, kwa nini una maisha mabaya kiwango hicho? Kwa nini una fikra potofu kiwango hicho dhidi ya binadamu mwingine? Hivi unaweza ukamdhuru mtu kwa sababu ati amekosoa jambo fulani? Kama amekosoa hilo jambo ni la kweli, basi hilo jambo achana nalo. Kama ni la uongo, mwache atabweka kama mbwa, mwache aendelee, baadaye atakuja kunyamaza mwenyewe. Lakini hakuna aliye na ruhusa ya kuondoa uhai wa binadamu. Si kwamba hivi tulivyo hatujui kwamba mawazo ya shetani na binadamu wanaomwakilisha shetani, si kwamba hatujui kwamba wana mawazo ya aina fulani. Ndio maana alitangulia mbele mtangulizi wake, akaongea kwamba hapa namuombea Pasco, namuombea Mbarikiwa, namuombea mke wake atangulie kufa mke wa Mbarikiwa na kisha afuate Mbarikiwa. Sio kwamba wale walikuwa wanatoa unabii tu hawajui, wanajua kabisa. Nitakuja kuwashuhudia kama Mungu atatupa siku mbili tatu hizi. Kama Mungu atatupa siku mbili tatu hizi, nitakuja kukusimulia kitu ambacho kilifanyika. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba tuko duniani, acha mawazo mabovu dhidi ya binadamu mwingine. Unapoona binadamu mwingine anakosea, jaribu kumkosoa ili asiharibu ubinadamu. Mtu mwema hukemea. Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi, wale haijalishi ni nani, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kwa nini? Kwa sababu usipomkemea mbele ya wote, wale hawataogopa, wataendelea kufanya mabaya. Ndio maana hii ya kuongea makosa hadharani, ili wale waliokuwa wanataka kufanya ubaya wasifanye.